Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Hivyo ushawahi kujiuliza Mondi huwa anawapoteza wapi masuperstar walio wengi hapa Bongo? Mimi hacha nikusanulie leo kwamba ni wapi hapo ambapo anatumia gia gani iliweza kuwapiga wenzake bao la kisigino. Of course, kwa staili yake ya maisha, mafanikio na ushawishi, mwanamuziki kinara wa Bongo Flava Baba Lao Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ni bingwa katika kiwanda cha burudani hapa Bongo. Kwa furaha ya kuwa na mashabiki wengi hasa warembo, Diamond Platnumz amefanya maisha yake kuwa sehemu ya kumsaidia jina lake kuwa imara zaidi masikioni mwa watu na kukamata hisia za walio wengi. Mondi ni bingwa wa skendo, ni bingwa wa ushindi katika mabifu na wenzake. Skendo zimekaa vipi? Angalia skendo zake tangu awali, tangu kipindi kile anapotoka kimapenzi na yule Miss Kiswahili Rehema Fabiani hadi sasa akiwa na Tanasha Donna. Kote huko utagundua kuwa mahusiano yake mengi ya kimapenzi yalimfanya si tu kuzungumzwa ila kujitengenezea jina na mkwanja zaidi. Mastaa wengine wanaotamani kuwa karibu yake wakizama mapenzini kupoteza kabisa malengo kwenye kazi. Kwa Mondi basi yeye hutumia mahusiano yake kumtangaza na kumuoa ama kumuongezea mashabiki lukuki. Mfano rahisi ni uhusiano wake na mwigizaji Wema Isaac Sepetu. Wakati Mondi anatoka na Wema, alionekana kama mrembo huyo anamsaidia kupanda, lakini mara tu walipoachana ikaonekana Wema amepoteza almasi baharini. Hii inatafsiri kuwa wakati Wema anakuwa na Mondi, basi Wema alikuwa kwenye kilele chake cha umaarufu, lakini wakati anaachana na Wema, Mondi alikuwa juu zaidi ya Wema. Hii maana yake ni nini? Katika kipindi cha uhusiano wake na Wema, mbali na skendo na vituko vingi ikiwemo kuvishana pete, Mondi alikuwa akiendelea kupambana kujisogeza ama kuwa matawi ya juu, huku Wema akiwa pale pale akila raha za umaarufu. Mabifu, achana na swala la kuwa na warembo kibao, mtazame Mondi kwenye mabifu, mweke kando kwanza Ali Saleh Kiba King Kiba, tujadili kidogo wengine. Wakati fulani Mondi akiwa na ukaribu na Shetta, jina la msanii huyo lilikuwa juu na kila mmoja alikuwa akienjoy kazi zake. Angalia kilichotokea baada ya kudaiwa kuwa kwenye uhasama. Jina la Shetta sio tu litafifia, ila hata zile kolabo kalikali alizokuwa akifanya na mwanamuziki ama wanamuziki wengi wa nje ya Bongo zilitoweka ghafla. Hicho ndicho kinachosemekana kuwakumba Dimpoz na Nay. Kuna wakati kitu kimoja maalum sana kuhusu Mondi, alikuwa na furaha, ataachia ngoma za kufurahi na kupiga pesa akiwa katika simanzi, na akiwa ataachia ngoma za namna hiyo na kutengeneza utajiri. Mondi anasema ngoma ya mawazo ili aliitunga baada ya kuumizwa na kuachana na Wema. Kwa watu wengi hiki sio kitu cha kawaida. Mara nyingi basi wengi wakiwa na huzuni hushindwa kutumia nguvu iliyojificha kwenye huzuni zao kufanya mambo makubwa, lakini Mondi kazi hiyo anaiweza na inampa mafanikio, na hapo ndipo basi anapoweza kuwapoteza watu wengine. Wakati akielekea kwenye kilele cha tamasha lake la Wasafi, Mondi akaachia ngoma ya Baba Lao, ngoma fulani hivi ya kawaida, ila ina vibe kama lote, vibe la kutosha. Angalia watu walivyoruka nalo na linavyoendelea kutesa hapa mtaani ama kitaani. Hata kitaani kwako najua basi linaendelea kufanya vizuri. Wengi wanashindwa kumtazama Mondi kwenye picha yake halisi. Wasanii wengi hukimbilia kumtazama Mondi kwenye eneo la mapenzi na skendo bila kujua hasa kinachomjenga zaidi ni kazi, huku skendo na vituko vyake vikitumika kumtangaza. Mondi alijitangaza kwa Uhusiano wake na Zari sio tu ulikuwa na habari nyingi, ila pia alitumia akili na umaarufu wa mwanamke huyo kumfanya azidi kuwa lulu machoni kwa wengi. Jambo hili basi limewashinda mastaa wengi, limemshinda Ben Pol, Jux, Dimpoz, Shetta na hata Nay alijaribu mwanzoni lakini ikashindikana. Hebu muone Ben Pol anazunguka tu duniani akiwa na mpenzi wake yule bilionea wa Kenya, anamzungumzia Annalisa. Baada ya kuwa na bilionea huyo, Ben Pol amefanya nini kikubwa kwenye muziki wake? Hakuna. Ukiangalia kabisa, yani hakuna. Sanaa yake imepanda thamani kwa kiwango gani baada ya uhusiano huo? Jibu ni hakuna. Kuhusu resi zake za na Kiba na Harmonize tuweke nukta kidogo, muda utasema. Baada ya kilichotokea kwa mwigizaji Yusuf Mlela na mchekeshaji Ebby Toke, nikakumbuka sana ama nikamkumbuka sana mtu mzima Mondi. Mlela ni miongoni mwa waigizaji wa Bongo Movie aliyeaminika atakuja kuwa star mkubwa sana baada ya kina Kanumba na Ray, lakini hadi sasa hakuna kitu kama hicho. Mlela pamoja na kujua kuigiza na kuwa na mashabiki wengi, lakini hana ubunifu wa maana wa kumfikisha mbali. Bila shaka naye anaweza kama mwenzake wanavyowaza, yani mawazo yake basi yanaendana na wenzake. Kwa kuwa wingi wa skendo na vituko watakuwa maarufu zaidi na kupata mashabiki wengi. Skendo ni kama nazi tu kwenye maharage, kama mtu akifanya kwa timing nazi isipokuwa kwenye maharage, basi mlaji hawezi kulalamika, ila ikiweka vizuri mlaji anaweza isimfanye akasahau ama akamsahau mpishi huyo wa maharage hayo. Skendo haina maana kama mhusika hana kazi ya maana sokoni. Fanya utafiti kuangalia umaarufu wa Wema sasa, hata kwa bahati mbaya hawezi kuwa kama alivyokuwa zamani. Kipindi kile angeona skendo yake leo, kisha kesho angekutana na filamu kali aliyoigiza. Siku hizi yupo tu, sio kama zamani. Mlela na Hemed PhD ni miongoni mwa filamu ambazo tuliamini zingekuja kuleta mageuzi katika kizazi kipya cha filamu, ila wamelala. Wakiojiwa ni kulamba midomo na kujisifia sura na kupendwa na mabinti. Katika hali kama hii, basi mawazo kama haya, unadhani nini kinatokea? Akina Mlela wangejua thamani ya wajibu wao kwenye soko la filamu, wala soko hilo lisingepoteza msisimko. Wapenzi wa filamu sio kwamba hawapo, wapo wengi pengine kuliko ilivyowahi kuwa, ila hawapati filamu za maana, ndio maana wanakimbilia kwenye filamu za Kikorea na Kifilipino, na ndo kitu pekee ambacho kimebaki hapa Bongo. Yaani mtu akisikia tu Bongo Movie basi hawezi kuifuatilia. Soko la Bongo Movie limekufa sana, na wengi wanaamini kwamba Kanumba amekufa nalo, lakini walikuwa wengi ambao wanafuata nyendo za Kanumba kama hivyo kina PhD Yusufu Mlela, wengi tu walikuwa wanafuata nyendo zake, lakini wamekuja kuzimwa wakiamini kwamba kiki ndio kitu pekee kinachoweza kuwafikisha mbali. Kwani enzi kina Kanumba na Ray wanafanya vizuri, waliwahi kutumia kiki? Jibu litakuwa ni hapana. Dhana potofu tu ndo zinazowafanya wawe hapo walipo. Sasa wanatakiwa wajifunze kwa mtu mzima Diamond Platnumz, yeye anatumia kila kitu kwa ajili ya kuendelea kuing'arisha nyota yake. Mapenzi yake yanaendelea kumpigisha hatua, anaendelea kung'aa like jina lake, yani anaendelea kushine like a diamond. Sasa nyiendeleeni tu kukaa hapo kumsema Mondi, lakini anaendelea kupasua anga la kimataifa huko mambele na sio TZ tena. Hiyo ni Public Media, nimekusogezea mchongo huo ili hata kama wewe unanisikia na upo katika tasnia tofauti tofauti uweze kujifunza kwa namna moja ama nyingine. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe, nikwambie tu till next time, bye bye.